Kwanza baby, I'm sorry. Nisamehe mama. Asante.
Mambo vipi guys, mimi naitwa Justin Shedi. Kama kawaida leo tuko Tukuyu kwa Bwana Haleluya Manga. Kwa hiyo sasa hivi saa ngapi mzee? Saa 5 sasa hivi tunaelekea kanisani, nishajiandaa. Japo tumechelewa kidogo lakini mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo matukio yote utayapata hapa hapa. Usiache kusubscribe guys. Kama unaona vijana hapa wako vizuri. Oh, umechukua chaji, usije kasahau chaji. Historia kitu hata huko. Bwana Joriki. Ah, sema hapa mwanga utoki vizuri, ngoja nikae. Hapo uko vizuri kabisa. Sipigi picha, hii ni video bwana, sio ka.
Ah, upige picha?
Eh. Twende twende vijana. Huyu ndo bwana harusi mwenyewe. Haleluya. Umeona kama tumefanana guys. Look safi kabisa. Picha kidogo kabla ya kuondoka.
Kichwa chako kipo nimepata moto kichwa chako.
Hapo aliyekupa bia mimi ndo naye mlaumu. Aliyekupa
bia. Mbona bia asubuhi chakula hujala, mbona kuja bia?
Hapo nilikuwa natoa logi.
Unatoa logi ya chakula wewe.
Nimesikia nyama zile kuna kula.
Nyama gani kuna nyama nyingi kipande kimoja.
Chakula na nyama mnaweza.
Wakati tupo kanisani, mwanetu akapata nafasi ya kuonana na babu zake kwa mara ya kwanza. Hawa wote wawili ni baba zangu wadogo.
Kivulini.
Mmechelewa sema ibada ndio haijaanza kwa wakati. Habari ni za asubuhi. Hamjapata taabu sana kufika. Mmetembea? Mimi niambia mnani?
Wametuambia karibu hapo tu, yani mnapanda bajaji hapo.
Watu wa huko wa kweli. Mmoja jana nilikuwa nataka nipande pikipiki akaniambia blaza hapa mbali sana usipande. Bora da kwa mfano hivi pale hata kama ni hapo nyuma, kama upajui anakuzungusha hivi.
Baada ya maongezi ukawa ni muda wa kuingia kanisani kuona tukio la ndoa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ndoa hii kati ya mimi na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Asante. Wapendwa katika Bwana,
kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, wewe ni Mungu uyajuaye maisha ya kila mwanadamu na kuziweka siku za mwanadamu katika furaha yako. Asante.
Ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Wawezeshe Mungu Mwenyezi kutunza agano la ndoa walilolifanya leo. Uwalinde na yule mwovu na vishawishi vitakavyofuatilia kuvunja agano hili. Mikononi mwako mchungaji mwema tumewaweka, ili kwa wewe wawe salama, katika jina lako takatifu. Amen.
Pokea vyeti kwa pamoja, hiki cha kanisa, hiki mtakitunza ni chenu cha pamoja, hivi ni vya serikali. Kwa hiyo ndoa yenu inatambulika kisheria. Kwa hiyo unatakiwa kila mtu atunze cha kwake vizuri. Hiki ni cha kisheria, tunza vizuri. Hiki ni cha kisheria, tunza vizuri. Lakini ninaamini kama kutakuwa sheria basi ni zile za
Baada ya kutoka, tulihakikisha kama JJ Family tunapata picha na maharusi. Hebu angalia tulivyofanana na kakaangu hapa. Nikaamua nimpongeze bwana, hongera sana kwa harusi, hongera sana. Tutaonana baadaye. Baada ya ibada kuisha, sasa ulikuwa ni muda wa sherehe, na hapa nilikuwa tena kwenye gari ya vijana kama kawaida, tukiendelea na msafara ambao ulikuwa unatupeleka nyumbani kwa ajili ya sherehe ya mchana.
Huyu binti hajawahi kugombana na mtu. Naomba makofi na vigelegele. Moja ya warembo hawakutaka kugombea mashindano ya Miss Mbeya, hatimaye kwenda Miss Tanzania. Kila aliposhauriwa alikataa. Alisema mimi sitaki hayo mashindano, lakini nafikiri angeingia kwenye ulingo Basi huyu sasa hivi tungekuwa ni Miss Tanzania. Hongera sana, naomba nikupongeze kwa sifa hizo. Hongera kwa kuoa binti mrembo. Aliyepo hapa mbele pembeni anaitwa Haleluya Maanga. Ni kijana mtanashati, kijana mpole, kijana mnyenyekevu. Kijana huyu nikwambie ni siri yake. Huyu ukitaka ujue, wewe mwambie hivi, bwana na shida na hela kidogo, atakupa. Mnataka nijaribu? Hapana. Ni kijana hanaga matatizo na mtu. Kwa hiyo naomba uwapungie mikono wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Asante sana, naomba tuketi.
Asifiwe. Napenda kutambulisha familia yangu. Baba na mama zangu, naomba msimame. Shangazi zangu wote, naomba msimame.
Kwanza baby, I'm sorry. Unisamee mama. Asante. Naomba usimame kwanza. Naomba usimame. Naomba niwatambulishe kwenu mke wangu kipenzi Bandama Mkaliaini. Mwanamke aliyewazidi wote.
Safi kabisa, makofi na vigelegele. Hebu wenye wivu wajinyonge. Kapendeza hajapendeza? Ah, jamani. Ah, safi kabisa.
Asanteni sana.
Baada ya kutoka kwenye sherehe za nyumbani, tulielekea Kayuki Girls Secondary School. Shule ya wasichana ya Kayuki ni moja ya shule ambazo zina majengo ya kihistoria, lakini pia zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo tulipata kuona mandhari mazuri, lakini pia tulifurahia uwepo wa wanafunzi. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali, nikiangalia dining hall, nikiangalia na maeneo mbalimbali.
Vizuri. Someni vizuri, tunawapenda. Asante sana, tutakuja siku nyingine, tunawapenda sana. Ndugu zangu wageni waalikwa, sasa zoezi litakalofuata ni kwenda kujiandaa. Nadhani huu msafara tuta
Hey guys, siku inaenda less sana. I say kulikuwa na mambo mengi, tulienda sehemu nyingi, tumepata experience. Simu ilizima, tukafika sehemu na gari ikazima, tukaiacha, tukapanda gari nyingine. Kwa hiyo sasa hivi ni jioni, tunaenda kujiandaa kwa ajili ya sherehe ya usiku ili tuweze kuingia tuone itakuwaje. Lakini mambo yanaenda vizuri sana, siku imekuwa poa, experience kubwa. Tukuyu ni eneo zuri sana kwa kuweza kuona mambo mengi ya kihistoria. Kuna majengo mengi sana ya kihistoria, kuna uoto wa blue sana, wa kijani I mean, na enjoy sana kuwepo hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kujiandaa kwa ajili ya sherehe ya usiku.
Kwa hiyo na imani mambo yataenda vizuri.
Huyu ni bibi yetu, naye alikuwa na zawadi maalum kwa ajili ya maharusi, na kwa bahati mbaya sana hakupewa maiki tuweze kusikia maneno ambayo alikuwa anamwambia bwana harusi. Kama unavyoweza kuona kuna jambo hapa, baada ya kuwakumbatia alianza kuwaambia jambo fulani, lakini kiuhalisia tulitakiwa tusikie, lakini MC hakuwa makini kuweza kuangalia vitendo vya bibi. Lakini yote heri, maharusi waliweza kusikia ambacho waliambiwa na imani watakitendea kazi. Lakini busara za bibi zilikuwepo. Lakini pia bibi akapata nafasi ya kupewa zawadi na marafiki na watu wa karibu wa bwana harusi. Marafiki waliosoma pamoja na bwana harusi pia walikuwa na jambo lao, kwa hiyo walikuja kwa furaha kabisa. Kama unavyoona waliweza kucheza naye, wakampa zawadi, wakafurahia. Hawa ni watu ambao walisoma pamoja. Hawa ni kundi jingine, ni watu ambao wanafanya kazi mbalimbali na bwana harusi. Wengine wametoka Mbeya mjini, wengine wametoka maeneo mbalimbali, lakini wanafanya naye shughuli za hapa na pale. Nao walikuwa na zawadi ya pamoja kama unavyoona.
Hello guys, leo ni siku ya pili baada ya sherehe. Tumeamka vizuri kabisa kama unavyoona Tukuyu kupo vizuri sana. Mazingira ni mazuri, kijani cha kutosha.
Na hapa saizi naelekea kumwaga bibi ili tuweze kurudi majumbani kwetu. Kupo vizuri sana jamani, kumetulia kama mnavyoona. Niko na baba zangu wadogo hawa.
Mimi
Hmm?
nakwambia ukachunga. Sasa utakuwa yako juu. Ah, unakuwa mrefu. Kwani haya yako tayari? Si bado? Bado.
Tukuyu kusauzi.
Hata si 100 si 200. Ndio hizi.
Hii ndio ya
Zile pale ni za
hizi tulizokuwa tunakula kwenye nyama zenu zipi?
Ndio hizi hapa.
Ah, kumbe unaweza
Yaani wewe una muda ufanyaje? Iache ive, upike.
ukitaka upike. Niliona imekangwa pale safi.
Tunaangalia ndizi hapa. Tunakuwa kama wale wasafiri kwenye nyimbo za dini. Kwenye nyimbo za dini wakiwa wanaongelea wasafiri waendao mbinguni na wenyewe wanabeba mabegi. Jamani, ndo tunaondoka Tukuyu. Niko na dada Witi hapa. Mnaona tulivyofanana eh? Uhitaji kuuliza mara mbili. Kule nyuma yuko bibi pale. Naye anakuja. Huyo hapo bibi. Baba mdogo hapo kule. Watu wote kule. Tunaelekea nyumbani baada ya kumaliza tukio la haleluya. Kwa safari ndio iko hivyo. Jamani. Nyinyi mtanguliage bibi.
Mchoro anapopandisha mlima Kilimanjaro.
Watu wanakuja kupandisha vilima vya Tukuyu. Baba mwenyewe. Huyu ni Lei Chogo. Lei Chogo, dada Rabia pamoja na Joliki.
Na hapa ilikuwa mwisho, ndo tukiwa kwenye gari ya kutoka Tukuyu kuelekea Mbeya mjini kwa ajili ya kwenda nyumbani. Asante sana kwa kutazama.